红颜上红梅开，千里冰霜脚下踩。三九严寒何所惧？一片丹心相。
Karibu sana katika Nijuze Nikujuze Tujuzane. Langu jina naitwa Ahmed Mnette. Na leo tunaenda kumwangazia binadamu wa kwanza mwenye sura mbili duniani. Ndiyo, binadamu wa kwanza mwenye sura mbili duniani. Mfahamu Mordake, binadamu mwenye sura mbili. Edward Mordake ni binadamu mwenye sura mbili, sura yake ya kwanza ikiwa katika eneo la kisogoni, lakini sura yake nyingine ilikuwa katika eneo la mbele kama ilivyokuwa kwa binadamu wengine. Hii ni vigumu sana kuamini, lakini ndio ukweli uliopo. Edward Mordake ni Mwingereza mashuhuri wa karne ya 19 ambaye alijinyakulia tuzo za Nobel. Mordake aliyetokea kwenye ukoo mashuhuri wenye hadhi kubwa nchini Uingereza alitambulishwa zaidi kwa sura zake mbili, moja ikiwa kwenye upande wa mbele na nyingine ikiwa kwenye upande wa nyuma, yaani wa kisogoni. Kitu cha kushangaza zaidi, inasemekana kuwa sura yake ya kisogoni haikuweza kuongea chochote. Ikijaribu kuongea maneno yalikuwa hayasikiki, lakini aliweza kulia, kucheka pamoja na kusikia kila neno. Hata hivyo, sura yake ya mbele ilielezwa kuwa ilikuwa ni sura yake nzuri na ya kuvutia, yani alikuwa handsome boy. Watu wengi waliomuona na kuzungumza naye walimsifu Mordake kwa uzuri wake kwa usoni na tabasamu lake la kipekee. Lakini balaa lipo kwenye sura yake ya kisogoni ambayo ni ya kutisha sana, ambayo imefanana na sura ya bibi kizee mchawi. Hata hivyo, simulizi za wafanyakazi wa jumba hilo la kifahari alimoishi Mordake zimetolewa kwa siri, ambapo zinaeleza hali ya maisha ya huzuni ya kijana huyu iliyosababishwa na miujiza na mabalaa mengi yaliyoletwa na sura yake ya kisogoni. Mara nyingi, hasa nyakati za usiku, Mordake alipata vitisho vya kutisha kutoka katika sura yake ya kisogoni, kitu ambacho kilikuwa kinamtesa sana. Mordake mara kadhaa aliwaomba madaktari wamfanyie upasuaji wa kuing'oa sura hiyo ya kishetani. Lakini sababu za kitabibu zimeonyesha kuwa uwezekano wa yeye kupoteza maisha ulikuwa mkubwa endapo ataweza kuitoa sura hiyo ya kishetani. Hata hivyo, madaktari hao walikataa kuing'oa sura hiyo kwa kuhofia kupoteza uhai wa Edward Mordake. Muda mwingi Edward Mordake aliendelea kuishi kwa wasiwasi mkubwa, huku akichukia sana maisha yake yote. Lakini alipofika umri wa miaka 23, Mordake aliamua kujiua kwa kunywa sumu, kitu ambacho kilisababishwa na kuchoshwa na mikasa mbalimbali ambayo alikuwa akiipata kutokana na kuwepo kwa sura yake hiyo ya kishetani. Hata hivyo, kutokana na mikasa iliyokuwa ikimtokea mara kwa mara, hasa nyakati za usiku, Mordake aliamua kuandika wosia kuwa sura yake hiyo mbaya ifyekwe mara moja kisogoni kwake kabla hata ya kuzikwa, ili asiende kuteseka huko makaburini. Hata hivyo, kulingana na hadhi ya ukoo wa Mordake nchini Uingereza, historia ya maisha ya Mordake haikuweza kuwekwa wazi ili watu wengine waweze kuifahamu historia hiyo. Na huo ndio mwisho wa Nijuze Nikujuze Tujuzane Zaidi. Na leo tulikuwa tunamwangazia binadamu wa kwanza mwenye sura mbili duniani. Hapa namzungumzia Edward Mordake. Langu jina naitwa Ahmed Mnette. Asante.
红颜上红梅开，千里冰霜脚下踩。
所居，一片丹心向阳开，向阳